DeWalt kama hii Graftman hapa Bosch Corbett. Hii ni sozo ambayo inakata sehemu ambazo za angle, sehemu ambazo ziko very hard to cut. Unaweza kupitisha msumeno kama hii hapo, blade zake hizo hapo, na hii hapa so Sakaso Kobe with 89 Snow Bay. Kija hapa unakuta drill. Drill ziko lakini sio ambazo zinauzwa hizo hapo. Kija hapa unakutana na kabila mbalimbali. Kwa hiyo ziko kabila mbalimbali hapa ambazo misumeno yake blade zake hizi hapa hizi. Kuna blade kila size tofauti tofauti, kuna hizo kubwa za kukata mbao. Kwa hiyo kuna hizi grinder ambazo nakatia tiles kama hii hapa ya tiles huku tiles zote Diwale tunategemea na kabiti. Ukija huku katika misumeno hii ya kukata table saw iko hapo, hii hapo ambayo bei zake kama unavyoziona. Kwa hiyo viko vitu ambavyo tools, kama mtu ni muhimu kununua tools. Unaponunua tools expensive, you save your money later on. Siku zote unaponunua kitu ghali, au bwana, ndicho kinacho una save pesa yako, yani inakaa kwa kumudu. Angalia hizi hapa zote, ukiangalia hapa Diwalt, hii hapa Matable, unaona hii hapa, unaona. Kwa hiyo ziko nyingi tu. Hizi hapa ni grinder pamoja na drill ambalo naona hammer drill hiyo hapo, unaweza kutoboa ukuta, concrete, aina concrete zote. Kwa hiyo zipo tools nyingi hapa. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu hii ni hizi ni 110, okay, umeme wake ni 110. Unaona, kwa hiyo wewe mwenyewe hela yako tu. Ukija huku kuna hii hapa unaona ziko za kukatia hapa unanunua tu blade zile za kukatia chuma, ukitaka kukatia chuma, ukitaka kukatia metal, ukitaka kukatia bao, hizi ndo zinafanyika skill saw. Ni skills ambazo una skills tofauti tofauti unaweka. Unaweza ukakunjua huku, unaweza ukakata 45 degrees, unaona, whatever angle you want to cut. Hizi hapa clip, kama mnaweka cabinet lazima uclip usibane na upige screw. Kwa hiyo tuko hapa hii ni Swahili Villa Online na American Swahili News. Tumekuja tu kuonesheni namna gani vifaa vinavyouzwa hapa Marekani. Na hizi hapa ni bits. Hizi bits ambazo za kutoboa tobo, ambazo ni kazi ambazo unafanya kwa haraka na kwa speed sana. Hizi kama fundi wa gari manake. Zote ambazo unataka kufungua aina zote. Ukija blade ndo hizo hapo. Ukija size za kufunga, wale ambao watu wa garage, tools zote za aina zote, yani wewe unachotaka kifungulio chote ziko. Kwa hiyo hizi hapa hazina, kija hichi kibox kinauza kama $45. Kwa hiyo you good. Kwa hiyo hizi zote, ukija hapa vile vile kutobolea hizi drill, kuna kutoboa vyuma metal pamoja na concrete ziko hapa, bits ambazo tunaziita bits. Unaona hizi zina screw, mbao, concrete screw, mbao screw, metal screw, yani screw za aina zote wewe unazoziweka zipo hapa. Unaona? Yani screw kanda, screw zote hizi hapa hizi. That's ndio vifaa tunavyotoka kuwa nazo vile vya ujenzi ambavyo vina uhakika. Nyingine hizi hapa hizi katika box ambazo zinaweza 24, hizi ambazo regular tu kama una vitu vya kufungua ambazo zenye bolt. Kwa hiyo hizo zote una draft, hizo grafting Hizi hapa kuna Allen key vile vile. Kuna Allen key. Ukija hapa kuna any kind ya screw bisibisi. Juzi nilikuja kule Tanzania nitafuta Allen key moja, yani inakuwa shida. Kwa hiyo ukija ukiangalia hizo hapo tena bolt, kuna kila kampuni ya, kama unavyosema zipo. See? Hizo hapo tena ukija graft. See. In Swahili Villa Online TV na American Swahili News. Asanteni sana.